Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Shukrani kwa kuendelea kuwa nasi muda wote na kufuatilia habari zetu kama zote. Leo bwana, katika chaneli yetu tuna drama nzima ya baba na mwana, yaani ni baba na mtoto, na hii ni ya kaka yetu Majani, P-Funk Majani na mwanae Paula Kajala. Of course tunajua kwamba hawa watu kama Paula ameshawahi kuishi na babake, lakini alishindwa na akahamia kwa mama yake kwa ule kisingizio cha kwamba mama yake ambaye ni stepmother alikuwa ana mistreat Paula. Ikumbuke kwamba P-Funk kabla hajamuoa Kajala alikuwa na mwanamke mwingine ambaye sasa hivi anaishi Mombasa ambaye ni mama yake Patricia, na baada ya hapo P-Funk aliweza kuishi na Kajala mapenzi kama yote na wakampata Paula. Lakini P-Funk juzi kati kwenye interview mwenyewe alisema kwamba alimtesa sana Kajala mpaka Kajala kuamua kutoka kwenye mahusiano hayo na kwenda kuamua kuolewa ndoa nyingine. Kwa hiyo yeye mwenyewe aliadmit kwamba yes, ni kweli nilimtesa, na kwa sababu those days P-Funk alikuwa ndo king wa Bongo Flava, yani tunaongelea kwamba hakuna producer Tanzania aliokuwa anamata kama P-Funk na Master J. Yani wasanii wote waliokuwa wana trend Tanzania lazima walikuwa wapite kwa P-Funk au Master J enzi hizo. So kwa upande mzima wa P-Funk, yeye alikuwa anajiona ni superstar, kwa hiyo alimistreat Kajala somehow, na ndio hicho chanzo ambacho Kajala aliweza kutoka kwenye mahusiano na kwenda kufunga ndoa. Baadaye matatizo alimkuta kwenye ndoa yake, akaenda gerezani mwaka mmoja, na alivyotoka kama mnavyoona ameendelea kumpa mapenzi mtoto wake kama yote. Ya, lakini bwana, hii issue hii imetokea baada ya P-Funk jana kufanya interview na kusema kwamba amemshindwa Paula. Hiyo kauli ni kubwa sana kwa mzazi kusema kwamba nimemshindwa Paula, naomba maswali yote ya Paula ayajibu mama yake. Yaani hizo ni kitu ambacho watu wengi wazazi wakitofautiana kidogo unamstili mzazi mwenzio. Kwa hiyo ile kauli imekuwa ni kubwa sana kwa sababu watu wanasema Paula ni kama ameshindikana. Kumbuka kwamba juzi kati matokeo ya Paula hayakuwa mazuri na social media nzima ilimbuli sana yule mtoto. Lakini bwana, mama yake alisimama naye, alafu leo baba yake mzazi anakuja kusema amemshindwa, amwachie mama mtu. Sikiliza hiyo kauli ya P-Funk Majani.
Picha ambazo anapiga nani, sio mbaya, lakini kuna baadhi ya watu bado wana tafsiri tofauti na nini.
Yeah, kusema kweli Paula imeshindikana kwangu, sitakagi kuongea sana. Ningependa sana lawama zote mwachie mamake mzazi, kwa sababu yeye ndo anafaa uamuzi wote kwa Paula. Umeelewa?
Basi bwana, baada ya P-Funk Majani kusema hayo aliyoyasema, Paula naye akaingia mtandaoni kumjibu baba yake.
La Majani.
Of course tunasema kwamba alimjibu baba yake kwa sababu ni maneno aliyoandika ambayo ni kama ujumbe kwa baba yake, na akasema kwamba dear mom, I think you are the world's best mom. No one knows how you raise. No one knows how much you fight for me to have a good life. No one knows how overprotective you are. No one knows unavyohangaika na mimi. You always try to make people not talk bad about me, but end of the day, people are just meant to talk and nothing can change that. To me, if I was able to give out awards for parents who knows how to raise their children, well, then I would give it to you, my guardian angel. I'm so thankful I have you in my life and nothing will ever change how I feel for you. I love you so much. Always stay strong for me. Basi Kajala naye akajibu pale pale, thank you dada Power, I love you so much. Haikutosha hapo, akaposti picture nyingine na akasema, dear queen, I wish I could promise you the world, but the world aren't mine to give it all to you. I can promise you the world, the words actually, I think I could maanisha two words, because it will be empty without you. So hapo pia baada ya kuwa amesema hiyo neno, Kajala naye akajibu, you're the best daughter, nakupenda. Na mwisho akamalizia I love you my guardian angel, na akafunga comment. So it looks like hayo maneno ya kwake P-Funk Majani yamemkera sana Paula. Lakini sasa turudi kwa upande mwingine, kwa nini Paula amekuwa akifanya photoshoot? Nadhani hii idea imekuja baada ya kuona dada yake Patricia kaamua kuwa kama ile Slay Queen, kwa sababu baba yake mwenyewe alisema oh, Diamond amemposti Patricia ili tu Patricia apate madili ya matangazo, kwa sababu anavalishwa na kampuni mbalimbali, so tunataka tukuze brand yake. Of course that was a lie. Ni P-Funk alikuwa anajaribu kuwa overprotective kwa hataki mtoto wake atoke na Diamond Platnumz, lakini tukumbuke kwamba Patricia na Diamond Platnumz they've been like, unajua kusema kwamba Kulala pamoja like that, not it's something serious, lakini yes, Patricia has been so much into Diamond Platnumz. Na hata juzi kati tumekuwa tukiona Paula akiendaenda sana Wasafi, alikuwa yuko na dada yake kisirisiri, lakini P-Funk bwana kuweza kufanya hiyo, akawa anafanya interview nyingi sana kuprotect image ya mwanae. Sasa baada ya kuwa P-Funk amekuja amefanya interview na kusema kauli kama hizi, kwa hiyo Paula amefeel frustrated kwa sababu yeye anachoplan ni kwamba mamangu amefanya kazi sana, kwa nini nisitumie mtandao vizuri kutangaza? Kwa hiyo amekuwa akifanya photoshoot nyingi, na hizo photoshoot nyingi akiwa kama umechunguza, anakuwa ana tag watu waliomvalisha kwa sababu analipwa. Yaani anapovaa kiatu, mfano analipwa matangazo ya wiki na nini. Kwa hiyo Paula kuliko kukaa anasubiri kuomba vocha ama kupata temptation ya pesa, anaona ni bora tu kwa sababu mamake hawezi kuwa na pesa kila siku. Kwa anaona bora tu afanye matangazo ya Instagram, ndio maana amekuwa akionyesha kwamba anavalishwa na nani na nani, na ndio maana amefanya photoshoot kama zote. Watu wanajaribu sana kumkompea Paula, lakini tujiulize mimi na wewe, kipindi na miaka 19 ni kitu gani ulifanya? Kwa hiyo ukishafikiria hapo ndio ujue kwamba Paula sio mtoto tena. Kwa hiyo wamwache aweze ku make her own decision. Let her make a mistake, let her ajifunze from her mistake. That's how life is meant to be. Kwa upande wa P-Funk Majani, hiyo kauli kwa baba ni kauli kubwa sana. Huyo mtoto amepitia mengi, mamake amekaa gerezani mwaka mzima. Kwa hiyo I don't think kwa vyovyote vile P-Funk haitakiwa kuongea kauli nzito kama hii. Sisi tuko hapa kuwaletea update ya kila umbea. Please stay tuned, subscribe, set notification yako, na najua kutakuwa na mwendelezo wa hii story na tutaileta hapa hapa. Sisi ndio Original East Media, wazee wa what is trending on social media. Bye bye.